Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Diamond mimi nilikuwa najuana naye tangu zamani, lakini sio kufanya naye kazi. Leka Dutigite mwaka 2011 mpaka 2013 kundi likafa baada ya Diamond na Alikiba kushindwa, yani kushindwa kuishi zizi moja. Ilipopasuka, lakini tulikuwa tunaenda wote kwenye tour, tunarekodi, tunakutana naye. Ndio maana unaona kuna clip moja unaona tunakula miwa, mimi niko mimi Diamond, Shalo Millionaire. Lakini ilikuwa sio kufanya naye kazi.
Sio kwa bondi hiyo.
Sio kufanya naye kazi.
Kufanya naye kazi ilikuwa.
Kufanya naye kazi alinipeleka ndani kwa Diamond ni Rayvanny.
Okay.
Nilipiga ngoma na Rayvanny. Rayvanny ndo akaenda kunigongea mlango pale kwa Diamond. Palikuwa paingiliki. Nikaingia. Sasa Diamond alikuwa ananipenda tu kwa sababu tulishafanya naye kazi huko nyuma. Lakini ile trust ikaanzia pale.
Ndo akaanza kukuamini kutokea hapo.
Yes, akaanza kuniamini kutokea pale. Na mimi niliomba kazi sana Wasafi. Niliomba sana, lakini kama vile bado haamini, lakini baadaye akaniamini. Nadhani pia aliona kupitia kwa miradi yayo. Unajua mimi nimefanya kazi kwa miradi yayo.
Before, yeah.
Before kabla hata sijawa diwani. Nimefanya kazi pale. Kwa hiyo akaona huyu talent.
Career yako ya muziki ipo vipi kwanza, nianzie hapo, yani kwa sasa hivi? Kwa sababu tunakuona kwenye upande wa utangazaji, lakini more ukifanya hizi deals ambazo
Influencer.
Yes.
Yes, influencers.
Yes.
Influencer.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimekubali kwamba vijana hawa wadogo walokuja wametuzidi. Umeona? Sasa kama wametuzidi, tafsiri yake mimi ninachokifanya natafuta hit moja kwa mwaka. Nikishapata hiyo hit yangu tutakutana nao vijana waliotuzidi kwenye show. Sijui kama unanielewa.
Bas, mambo yasiwe mengi.
Diamond ame play part yangu kwenye mziki wangu, yani more than sijui nisemaje. Kwa mfano, wimbo wangu wa kwanza nilofanya na Diamond Platnumz aligharamikia kila kitu mpaka mafarasi, na nadhani nakumbuka. Shusha.
Shusha, yeah.
Alitoa kila kitu more than 32 million, 33 million. Mimi sikutoa shilingi 10 kipande. Umeelewa vizuri? Na akanipa nguvu ya kufanya promo na kila kitu, tukafanya promo. Nikapata Shusha, nikakimbizana nao, mwaka ukaisha. Kwa kila mwaka natafuta, nikapata kamseleleko na Mbosso. Nikakatumia, kamekwenda. Nimekuja nikapata na Rayvanny, si Ngongingo. Kwa mimi natafuta ngoma moja au mbili, nikipata alhamdulillah Inanitosha.
mambo yaende.
Kwa mfano this time nina Amen. Umeona nikiingia watu wanashangilia.
Hutaki kujistress.
Mwezi unaokuja natoa wimbo wangu mpya ambao nimemuimbia Diamond Platnumz. Unaitwa Homeboy. Umeelewa vizuri? Ambao yaani mimi nimemwimbia Diamond, lakini ukiusikiliza Tambo wewe unaweza kumuimbia mshikaji wako.
Unahisi mziki umekusaidia kwa kiasi gani au chao umekusaidia kwa kiasi gani? Nini ambacho kimebadilisha maisha yako?
Kiuhalisia upande wa mziki haujanisaidia sana. Mimi nimeanza kuona na mafanikio baada ya kusogea karibu na Diamond Platnumz. Baada ya kusogea karibu na Diamond, watu wengi walivyoona Diamond ananiamini na watu wakaanza kuniamini. Wapo watu huko nyuma walikuwa wananisaidia, akina John Busungu, akina nani, lakini ilivyofika nimekaa karibu na Diamond, watu wengi wakaanza kuniamini na nikaanza kupata endorsement.
Deals.
Deals ndizo ambazo zimeweza kunisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Umeona bana, na mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe, nimeshafanya kazi na makampuni ni nadhani yanafika hata 100.
Ndio. Na taasisi nyingi sana.
Yes, ni tofauti tofauti, wengine miezi 5, wengine 3, wengine 2, wengine 1, same tofauti tofauti. Na Mungu akisaidia next week naweza nikasaini sasa, ambayo ndio itakuwa deal yangu kubwa kuliko deal yoyote ambayo nimewahi kuisign. Na sign na benki moja kubwa Tanzania.
Unasema kwamba unatengeneza mjengo wa dola milioni 1.39.
Dola milioni 1.39.
Yeah, nukta tatu tisa.
Yes.
Ambazo hizi ni sawa sawa na bilioni 3.9 bilioni kwa maana ya pesa za Kitanzania.
Yes, yeah. Yeah.
First of all, nataka kwanza nielewe kwa nini mjengo wako una cost this amount of money. Na hii watu wengi wanaamini hapo umeongeza sifuri nyingi sana.
Yeah.
Kuna sifuri umezongeza.
Sawa.
Yeah.
Nitawaelekeza. Na maana nikasema mimi nyumba yangu msanii yote asijaribu kujenga, kwa sababu ile nyumba inajengwa kwa nguvu sio ya endorsement peke yake.
Yeah.
Ile nyumba inajengwa kwa nguvu ya betting na ni riski sana. Kwa mfano, Tambwe, mimi naujua mshahara wako kwa sababu mimi sina kana tajiri. Wewe mimi unanizidi mshahara Karibia mara 4 kile ninachopokea mimi, wewe unachokipokea hapa Wasafi. Kwa mimi ili nikufikie, mimi mshahara wangu huwa nautafutia odds ya 4.
Okay.
Na usukuma na kufikia. Kwa hiyo wewe wakati unapokea mamilioni yako, kwa tunakutana pale. It's very risk kwa sababu kuna muda inakataa.
Kwenye odds 4. Kuna muda inakataa.
Kwa hiyo unakuwa umefanya kazi ya bure.
Ya mwezi mzima.
Sijui kwa mwezi mzima unakuwa mimi peke yangu mpaka sasa hivi gari ambazo zimeshaliwa ndani ya kamari ni nadhani zinafika 53.
53.
Gari peke yake.
Baba Levo.
Sasa sina gari zingine umeziona hapa hapa.
Balevo unamuona mpya kaja nao leo, kesho wiki anakuwa kwenye bodaboda.
Yani ndo nasema yani una
Gari ambazo zinaondoka, that is simu za
Na wewe ambazo
moyo wa kiasi gani?
mkononi.
Simu za mkono
umepata, na wewe ambazo
Simu za mkononi nadhani 500 zinafika.
zinafika pisi
wewe na wewe ambazo umezipata kupitia gari, mfano ulizozipata kupitia kamari.
80% ya gari ambazo zimeliwa ni ambazo nilizipata humo humo.
Umo umo.
Kwa hiyo
Umezirudisha.
zimejila humo humo.
ni system. Kuna siku moja nishai kununua gari mbili afu nikagundua zote zinafanana.
Zimerudi kwenye mali yake.
Nilinunua Outlander mbili zote nyeusi, zote zinafanana. Sasa baadaye nikasema hivi nina akili kweli? Lakini lengo lilikuwa ni moja tu. Huwa tunanunua magari kwa ajili ya kutorosha hela kwenye kasino. Yaani wanaleta magari pale unayalipia kabisa ili hela isije ikarudi wapi? Ikaliwa. Kwa hiyo unajua yale magari hata kama umelinunua milioni 20, unajua ikitoka nje naweza nikapata hata milioni 18, 17, nikaokoa hela yangu ikatoka nikaenda kununulia watoto maharage.
Okay.
Umeona? Kwa sababu plani yangu ni kumuoa Mama Ruby mwakani.
Okay.
Kumpa baraka. Mke wangu amekuwa ana moyo wake unahuzunika sana, naona kama vile naweza tukafanya mambo makubwa afu akaja kutumia watu wengine. Lakini kwa mimi hilo wazo sijawahi kuwa nalo.
Which is so powerful. I like that.
Na kama nitakuwa na wazo hili kweli la kuja kuachana na Mama Ruby, mtu ambaye amekaa na watoto wangu watano amewalea,
Kwenye mafanikio.
Kwa kweli.
amewabeba, wengine sio wakake, wengine mama zao wanamtukana, wanamshambulia, kawabeba, kakaa nao, kanizalia watoto na yuko tayari kuzaa watoto wengine, tena nije nimgeuke hapa, labda yeye mwenyewe akingeuke.
Kwa kweli.
Na nikwambie tu ukweli, mimi nimeshakataa, nadhani deals zinaweza kufika hata milioni 300 na kitu kufanya na Mwijaku, kwa sababu tu anakuwa anamshambulia Diamond.
Yuko yeah.
Nikaona siwezi, kampuni zinakuja nasema Baba Levo tunataka ufanye wewe na Mwijaku. Umeona bana? Nasema kama mimi na Mwijaku, mpeni Mwijaku afanye mwenyewe, mimi siwezi kufanya. Deal nyingi, yani kuna deal moja iliniuma.
Lakini kuna ambazo tunakuona uko na, kuna ambazo tunakuona upo naye.
Sehemu pekee ambayo nilisema siwezi kumwachia Mwijaku ni kampuni ya Silent Ocean ambayo inatupa sisi kusafiri duniani. Maana nilimwambia Diamond, huyu nikimwachia hii nitakuwa nimeingia kwenye matatizo makubwa.
Okay.
Lakini ya pili, serikali, kazi za serikali sio hatuwezi kusema kuna uwezo kuepuka mwepukaji.
Of course.
Sababu serikali, mama ametuita kwa mfano Kizimkazi, mwende mkapige kazi, eti mama siji kama Mwijaku, siwezi kumkatalia.
Hamnaga mambo hivyo.
Sijawahi kumkatalia rais kila.
Hakuna hivyo.
Kwa sababu plani yangu ni kumuoa Mama Ruby mwakani.
Lakini
Okay.
Kumpa baraka. Mke wangu amekuwa ana moyo wake unahuzunika sana, naona kama vile naweza tukafanya mambo makubwa afu akaja kutumia watu wengine. Lakini kwa mimi hilo wazo sijawahi kuwa nalo.
Which is so powerful. I like that.
Na kama nitakuwa na wazo hili kweli la kuja kuachana na Mama Ruby, mtu ambaye amekaa na watoto wangu watano amewalea,
Kwenye mafanikio.
Kwa kweli.
amewabeba, wengine sio wakake, wengine mama zao wanamtukana, wanamshambulia, kawabeba, kakaa nao, kanizalia watoto na yuko tayari kuzaa watoto wengine, tena nije nimgeuke hapa, labda yeye mwenyewe akingeuke.
Kwa kweli.